Hujambo na karibu mtazamaji wetu wa The Statesman Digital. Naitwa Simba King TZ. Usisahau kulike, comment, subscribe na kushare. Asante.
Statesman Digital, the Statesman, the Statesman Digital, the Statesman, the Statesman Digital.
Wadau wote tumefika hapa. Kwa majina naitwa ZUCHU, msanii kutoka WCB Wasafi Label, na niko hapa kutoa taarifa rasmi kwamba mimi ndo headliner au performer mkubwa wa siku ya Family Day Out ya tarehe 21 itakayofanyika hapa Kunduchi Water World. Naomba nitoe angalizo jamani, wazazi. Mimi kama msanii najua nina wimbi kubwa la watoto wanaonitazama, wanaonipenda, na sijawahi kufanya kitu chochote kinachowahusisha watoto. Hii ndo mara ya kwanza. Ningependa sana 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 zile salamu mnazonipa kuhusu watoto wenu, wajukuu zenu, mabinti zenu, vijana wenu wanaonipenda. Siku hii ndio ile siku yetu ya mimi kukutana nao na kufurahi nao na kuwaburudisha na kucheza nao na kuenjoy nao na nyinyi pia kwa pamoja. Niseme tu nimefurahi kwamba kutakuwa na activities za kuempower watoto. Nimesikia kutakuwa kuna kutambua vipaji vya watoto mbalimbali, aidha uwe mchoraji, watu wanaoogelea, watoto wanaoogelea. Lakini binafsi naomba nichangie kwa mshindi wa atakayeweza kuimba. Mtoto atakayekuja kipaji cha kuimba hapa siku hiyo, binafsi kwenye pesa yangu nachangia milioni 1 kwa mshindi wa kwanza, mtoto atakayefanya vizuri kwenye uimbaji. As you know, nimeachia nyimbo nyingi, so ningependa obviously huyo mwimbaji aimbe nyimbo yangu. So kama mtaweza kuendeleza hiki, tukianzie kwenye social media, mzazi post mtoto wako akiwa anaimba, anacheza wimbo wangu wowote, hakikisha unatutag, weka hashtag ya Family Day Out, weka hashtag ya tarehe 21 Kunduchi, andika hashtag ya ZUCHU na watoto. Nikiingia hapo nitakuwa ninawaona washiriki wote, na itakuwa rahisi siku hiyo tukija hapa kujua at least top 10 ya watoto ambao tunawatazamia kuingia kwenye kinyang'anyiro cha watoto waimbaji ambao mmoja wao atashinda hiyo milioni 1 yangu nayotoa pamoja na zawadi kemkem zitakazotoka kwa Wasafi na Kunduchi Water World yenyewe. Mimi ni dada, mimi ni auntie nyumbani, mimi ni mama kwa upande mwingine nyumbani. So hii sehemu mara nyingi huwa nakuja kama mteja, na mara nyingi huwa nachagua siku ambazo hazina watoto wengi ndo huwa nakuja. Mimi ni mteja wao mkubwa sana hapa, sijui kama wanajua mimi ni mteja wenu. Nakuja hapa mara kadhaa low key, naleta watoto. The thing ambacho napenda niwahakikishie wazazi kwamba hapa wana eneo kubwa sana la kuweza kuchukua watoto wengi pamoja na wazazi wao. Ukiachia hivyo, mtoto akija hapa haboreki. Kuna rain disco iko pale, kuna swimming pool nyingi sana, kuna michezo ya kuslide na kila kitu ambacho kinawavutia watoto kiko hapa. Lakini niwapongeze sana sana kwenye upande wa huduma, especially ya kuhandle watoto na mambo ya maji ya nini. Wana watu ambao wako very trained, ambao mi nakumbuka nilikuwa nakuja na jopo la watoto tisa hapa, kuchanganyikiwa kwake ilikuwa sio kidogo, but the people, vijana ambao wako hapa wanasaidia, walikuwa wako vizuri sana kwenye usaidizi, especially wa security ya mtoto asiumie kipindi anaogelea au kipindi ana slide, walikuwa na instruction nzuri, wengine wanatusaidia kuwa assist ku slide nao. Kwa hiyo wako very family friendly, na nawahusia usimkoseshe mtoto wako at least kila weekend baada ya hili tukio kuja hapa kufurahi na kuenjoy na kucheza. Hili ni eneo zuri sana na liko perfect kwa ajili ya watoto. Na sasa hivi tunaenda kwenye msimu wa sikukuu. Najua kabisa Dar es Salaam au kwa Tanzania bara kuna tatizo la sehemu za kuwapeleka watoto, lakini Kunduchi hapa Water World wamewekeza kwenye kuwafanya watoto wetu, familia zetu ziwe na furaha. So this is a very friendly place ya familia, na mi naomba kuanzia sasa hivi ninazindua rasmi tarehe 21 tuna jambo letu na wanafamilia wowote, kama alivyosema Elomi pale.
Ukiwa na familia haimaanishi tu ni watoto peke yake, lakini wewe baba, wewe mama, wewe dada, una marafiki zako, mchana ndo shamra shamra zinaanza, lakini siku hiyo ni siku ya mimi kuperform mchana jamani, sio siku ya kuchelewa chelewa kama zile siku zetu za party za usiku na nini. Mimi siku hiyo niko hapa kwa ajili ya wanafamilia, na kama unavyojua wanafamilia siku zetu zinaanza mapema asubuhi. Kwa hiyo nisingependa nimkere mteja aliofika hapa saa 4 asubuhi nije kuperform usiku saa 3 kwa sababu yako wewe uliokuja saa 12, hiyo haitawezekana. Kwa hiyo that day I will be performing very early, nitaperform mapema sana kipindi jua lipo. So natoa rai kwa Watanzania, muda uwe muda wa kizungu, sio ule muda wetu wa saa 7 unafika saa 9. Najua mageti yatafunguliwa mapema zaidi, si ndio? Ili watu waingie mapema. So naita watu muje mapema zaidi ili by saa 10 tuwe tumeshapanda, tusha perform, tunasubiria party zingine ziendelee, na najua siku mtatuextendia muda kidogo tufike hata saa 7 za usiku, si ndio? Yeah, kwa wale ambao tunapenda kuparty, I will still be around mpaka saa 6 za usiku, tutaparty, tuta have fun. Kama ninyi wengine mtataka kurudisha watoto nyumbani ili mrudi tena kwa ajili ya ku have fun. And as you know, tarehe 20 nitakuwa nimeachia album yangu, so we're gonna have the privilege to listen to my album for the first time hapa. So I just want you guys to come here mkiwa mmejiandaa kuenjoy. That day tunasema ndo siku ya kuvunja miguu. So yeah, ZUCHU everyone, and I will be here to perform tarehe 21. Na waalika watu wote kwenye family day out, na mimi ndo nitakuwa headliner wenu, na mimi ndo nitakuwa performer wenu. Naomba niwakaribishe sana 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 sana, nawapenda sana. Hilo la watoto kwanza uniombe msamaha, mimi watoto nao. Watoto nao na ninakujaga nao hapa. Na watoto na Nasibu, wale wote ni watoto wangu mimi. You understand? Kwa tayari mimi ni mama kwa upande huo, swala la kuzaa halikufanyi kuwa, yani kuzaa peke yake sio njia pekee ya kufanya kuwa mama. Unaweza kuwa mama kwa kulea, unaweza kuwa mama kwa kuwa auntie wa watoto wa kaka zako, wa dada zako, lakini pia mimi nimebarikiwa kuwa mama kwa watoto wa mwenza wangu, so that is enough for me for now. And kwenye upande wa album tayari tumeshatangaza tarehe, inatoka tarehe 20. I know I've been promising a lot, lakini kama unavyojua taasisi yetu ina shughuli nyingi sana. Kwa hiyo changamoto ilikuwa ni kupata time ambayo vitu vingi havitaingiliana. As you know, festival imeanza karibia mwezi wa 9, na mimi album yangu ilikuwa itoke mwezi huo wa 9. Sasa we have the same team kujuggle watu wote huko wanafuatilia safari, huko wafuatilie album ya msanii inatoka, it's a lot. Kwa hiyo tulikuwa tunajitahidi kupunguza pressure ili swala la album linakuja kutoka, everybody is concentrating kwenye album na vitu vichache vitakavyotokea. Kwa hiyo ni swala tu ya ratiba iliingiliana, lakini nao hiyo ni tarehe ambayo hatuwezi kuibadilisha kwa sababu tusha upload kila kitu. Pale mwanzo tulipokuwa tunaahidi hata ku upload ilikuwa bado. Kwa hiyo ni sisi tu tulikuwa kudecide tarehe. Kwa sasa mpaka tushatangaza tarehe 20, there's no way tunaweza kubadilisha kwa sababu as we are speaking kuna nyimbo tayari ziko active kwenye mitandao na zinasikika na album tayari iko kwa ajili ya kupre-order, so we can never go back from that thing. Yeah.
Utafutaji na vitu kama hivyo. Before ilikuwa ni za mapenzi, lakini hii tunaongelea kwenye kupambana.
Asante, swali zuri. Kiuhalisia wa muziki, ukiachia chemistry tulionayo na Nasibu kwenye mapenzi tuseme, kiuhalisia wa muziki, mtu ukishafanya naye collab ya kwanza, ya pili, it is very tricky nyimbo ya tatu unayokuja nayo ni ipi ili ipokelewe kwa ukubwa gani, inabeba nini, ina mahadhi gani, understand? Kwa kuzingatia vyote hivi, ujumbe, beats, aina ya beats kuchagua, aina ya mlimo wa wimbo, aina ya midondoko, niliangalia ni kitu gani ambacho kwa influence zetu sisi wawili na safari zetu za maisha zilipotokea kinaweza kikawagusa sasa jamii directly, wakasema okay, wasanii hawa washafanya nyimbo mbili, hii nyimbo ya tatu it makes sense tukiipokea kwa ukubwa ule kama tulivyozipokea zilizopita. So I think once ukishaanza kushirikiana na mtu, mathalan mimi na Dvoice tuna nyimbo tayari sasa hivi tatu. Nyimbo yetu ya nne inayokuja ni lazima iwe ya kitofauti Ili hata jamii waipokee kitofauti. Ikiwa ni kitu kile kile kila siku, it's easier watu kukichukulia poa na kukisikiliza tu, lakini isiwe hit. So I think Wale Wale imepokelewa vizuri kutokana pia na uchaguzi wa ujumbe, uchaguzi wa aina ya beat imekuwa ni ya kitofauti sasa hivi, na uchaguzi wa aina ya engo ya nyimbo tulioamua kuja nayo as an inspiration song. So hii yote imesaidia kupokelewa kwa ukubwa, na ndio maana tuliamua kufanya idea ya kitofauti tofauti na mapenzi, ili watu watupokee kivingine this time around, tusibakie kule kule ambako tulishawazoesha watu. So that's about it. Yeah.